Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameupongeza utayari wa uongozi wa Kanisa la Efatha kwa kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuleta maendeleo pamoja na kuimarisha huduma za kijamii. Tupate taarifa kamili. Rais Dr. Mwinyi ametoa pongezi hizo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa Kanisa la Efatha lenye makao makuu yake Mwenge jijini Dar es Salaam, ukiongozwa na kiongozi mkuu wa kanisa hilo Josephat Elias Mwingira, uliofika Ikulu kwa ajili ya kumpongeza rais. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa anafarijika kwa kiasi pale anapopata watu wa kumuunga mkono katika kuendeleza shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijamii katika kuwahudumia wananchi. Amesema kuwa hatua za viongozi wa kanisa hilo zinatoa matumaini makubwa katika kuhakikisha kwamba juhudi anazozifanya zimekuwa zikithaminiwa na kuungwa mkono, kwani tokea alipoingia madarakani ameshuhudia makundi kadhaa ya kijamii yakiwemo ya madhehebu ya kidini yameonyesha ushirikiano mkubwa kwake pamoja na serikali anayoiongoza. Amesema kuwa mafanikio makubwa yameweza kupatikana katika uongozi wake kutokana na wananchi kuwa wamoja na kuweza kuondokana na matabaka katika jamii yakiwemo matabaka ya kidini.
Kwa kwanza kuona umuhimu wa kuja kuonana na mimi ili kunipa pongezi. Kwa hiyo nishukuru kwa utayari wenu wa kufanya kazi na sisi katika kusaidia jamii katika maeneo haya mbalimbali.
Kwa upande wa sekta ya elimu, Rais Dr. Mwinyi alieleza kwamba hivi sasa Zanzibar imo katika hatua za makusudi za kufanya mageuzi ya elimu, hivyo hatua ya uongozi huo za kuahidi kushirikiana na serikali ikiwa ni pamoja na kuwatumia wataalamu wake zitasaidia kufikia lengo hilo lililokusudiwa. Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi aliuahidi uongozi huo kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko tayari na itaendelea kuweka mazingira mazuri katika kuhakikisha azma inapatikana.
Shukuru kwamba mko tayari kutusaidia na tayari maeneo mengine mmeshatusaidia, na niseme tu kwenye hili la elimu, tuna mpango sasa hivi wa ku restructure mfumo mzima wa elimu. Tunaamini kwamba tunahitajika kufanya zaidi katika elimu. Kwa hiyo nishukuru kwa utayari wenu wa kufanya kazi na sisi katika kusaidia jamii katika maeneo haya mbalimbali.
Mapema kiongozi mkuu wa kanisa hilo Josephat Elias Mwingira amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kupata neema ya kuwa rais wa Zanzibar, ambapo ndani ya mwaka mmoja mafanikio makubwa yameweza kupatikana. Aidha, Mwingira ambaye amefika Ikulu pamoja na uongozi wa kanisa hilo kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar amesema kuwa Rais Dr. Mwinyi kwa vile ana hofu ya Mwenyezi Mungu ameweza kuwaunganisha wananchi wa makundi yote bila ya kujali dini, chama, kabila wala jinsia.
Kwanza kukupongeza.
Asante sana.
Kukupongeza kwa maana ni neema ya Mungu kuwa kiongozi. Hongera sana. Asante sana. Hongera sana, na ninakufuatilia kweli kweli, kwa maana kwa muda wa mwaka mmoja nimeona mbio zako zinaonyesha tumaini fulani, tumaini ambalo ni wachache wanaweza wakalifanya au kuthubutu kufanya.
Ela Hamisi, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.